Mambo vipi? Mimi naitwa Mwanamboka _255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV kwenye exclusive interview. Nipo na mbuzi ya kiume. Inakuwaje mzee?
Fresh mzee.
Show.
Nakubali.
Harakati.
Tunamshukuru Mungu kabisa.
Naenda kama kawaida. Ukimya mwingi sana mzee wangu.
Unajua ni nyakati.
Yeah.
Unajua tukiwa tunaenda tunakuwa, inatakiwa tuwe wapole. Sio kwamba tulivyozidi tabia za utotoni zinaendelea mpaka ukubwani, hamna. Kwa hiyo tunavyozidi kwenda tunakuwa, tunatakiwa tubadilishe tabia fulani, tuziache, tufanye tabia zingine. Yeah.
Mchakato wa kuachia magoma ambayo yanapatikana kwenye EP ya Mwana wa Fizi unaendelea, sawa? Baada ya hii ambayo mliachia juzi kati, kama sikosei ni Ijumaa, uliachia ngoma ambayo umefanya na Dogo Zuu, sawa? Tutegemee inayofuata ni ngoma gani ambayo inatoka kwenye EP yako?
Kwenye EP ngoma ni nyingi, lakini na video ziko nyingi. Lakini kitu kinachosumbua ni mikakati ya management. Najua management niko nayo hapa hapa na kila kitu kiko hapa hapa. Kwa hiyo inakuwa ni mvutano. Hii itoke ifanye hivyo. Kwa hiyo mambo ni mengi, lakini nafikiri kwamba wenyewe akitoa tena ratiba video nyingine itoke itatoka. Yeah.
Kuna baadhi ya watu ambao wanadis kuwa mziki hapa nyumbani kwetu umeshuka kwa namna moja ama nyingine. Wewe unaweza kutuambia nini kupitia Alobo Vibes TV?
Yaani sema tu, unajua mimi sidhani naweza kadadisi nini, lakini muziki wetu uko pale pale hujashuka. Kwa sababu ukianza tu kuzungumza kwamba muziki umeshuka, ina maana bado unaufuatilia muziki, ndio maana umesema unashuka. Lakini kwa sababu ni mashabiki ndio wanaongea, sisi wasanii hatuongei hivyo. Ni mashabiki wanaongea. Na ukiona msanii anaongea tu kwamba muziki umeshuka, ina maana yeye ndo ameshuka. Lakini wale bado tupo sisi. Na kazi zipo zinapigwa mtaani. Sasa sidhani kama muziki umeshuka, lakini kikubwa tu ni ile kutokujiamini. Ukiwa msanii alafu tena unakuja kusema tu kwamba muziki umeshuka, unakuwa hujiamini wewe kama wewe. Lakini mimi nadhani kwamba muziki uko pale pale na tunafanya kazi na watu wanatufuatilia tena sana. Kwa sababu mimi sasa hivi nikiposti picha bro inafika hata like 500 700. Kwa hiyo vile watu bado wananifuatilia na muziki bado uko pale pale. Sababu mtu akisema kwamba muziki umeshuka na anakuwa anakosea. Yeah, bado tunapambana wapambanaji.
Walio wengi tunaamini kuwa wewe ni CEO wa The Star Girls. Iko poa, boss kama boss nini?
Yeah, mimi ni mkurugenzi wa yeah.
Mkurugenzi wa Star Girls. Lakini tukiangalia dada zetu wa Star Girls waliachia kazi sijui mwezi wa tatu, sijui mwezi wa tatu kama sikosei, sawa? I like it. Ndio ilikuwa ngoma yao ya mwisho. Huu kimya unatokana na nini na kwa nini nani mmeamua kupiga kimya nini? Tunaelewa kuwa kuna kauli ambayo inasema kuwa msanii ni heri akawa anafanya kazi, akikaa kimya nini kuna asilimia kubwa sana ya kuwapoteza mashabiki. Hii ikoje na kwa nini?
Mimi sidhani kama kuna msanii ambaye anaweza kupoteza mashabiki kwa sababu kaa kimya, hamna. Lakini ni ukimya ulitokana na EP yangu. Tuliingia kwenye mikakati ya kuandaa EP yangu na nadhani kwamba wasanii wote wa Star Girl wa Kirui nzima walikaa muda wa kufikiria EP yangu itaishaje. Na namshukuru Mungu kwa sababu alipambana na EP yangu ilisimama ikawa kubwa, nafikiri watu waliona kila kitu. Lakini ukisema kwamba alipokuwa kimya ilikuwa ni ile kwamba watu na maandalizi ya EP. Haiwezekani kwamba CEO wako na maandalizi ya EP afu na wewe unakuja kutoa kazi na kwa inazingua. Lakini kwa sasa hivi Star Girl wataachia kazi hivi karibuni.
Muda si mrefu wataachia kazi, au sio?
Yeah. Kabisa. Ndio.
Ni kazi ya lebo au ni kazi ya moja kati ya wasanii ambao wanapatikana kwenye record label ya Star Girls?
Inawezekana ikawa Star Girl wote na ikawa msanii mmoja, kwa sababu tuna ratiba sasa hivi kidogo, tuna zile ratiba kwamba msanii mmoja anaweza katoka akaanza kufanya kazi yake. Kuna uwezekano wa kusikia kazi ya Bobo, ya Janja Nesto, ya Paka mwenyewe. Uwezekano upo, lakini tutakuwa tunatoa kwa mikakati. Hatuwezi tukafanya tu msanii atoke alafu kundi lake alisahau. Yes, ina maana kwamba kundi inaweza katoa, msanii anatoa hivyo na hivyo. Yeah.
Poa, tuongelee kwanza kazi ambayo sasa hivi tunaweza tukasema kwa hapa nyumbani kwetu inaendelea kufanya vizuri na kutuheshimisha sehemu tofauti na hapa tulipo. Ni Nitatokaje kwake Founder TZ. Wewe unaiongeleaje hii kazi? Uli kwa mtazamo wako unaionaje?
Kazi ni kubwa. Na ni mtoto wetu amefanya kazi kubwa na napenda watu walivyoipokea. Kikubwa kwanza kazi ilivyotoka audio, kwa sababu sisi ndo tunafuatiliaga mtandao sana. Audio ilivyotoka hapo wa kwetu hawakuwa na shauku sana ya kuipokea ile kazi. Ilikuwa imepokelewa na watu wengine tofauti na hapa kwetu. Lakini video ilipotoka niliona status za watu wengi, ndugu zetu, mimi mwenyewe niliposti tukaisupport video ikakubalika na hata kitaifa, nadhani sasa hivi iko kwenye kitaifa. Kwa hiyo sio anga zetu tena, iko kitaifa. Kwa kama kitu kishaenda kitaifa inatakiwa sisi ambao tuko huku tuipe macho sasa. Kitaifa inaenda kufanyaje? Kwa hiyo mimi kwa sasa hivi naipa macho kwa sababu ni kazi imekuwa kubwa na Mungu amesaidia, mdogo wetu ameenda. Yes.
Lakini kwenye ile video ya Nitatokaje umetajwa wewe kwa hapa nyumbani kwetu, ametajwa Follow, ametajwa Rock Nation, ametajwa Avri Mlendani, sawa? Lakini zile nafasi zenu, picha zenu hazijawekwa, lakini nafasi za Diamond, Rayvanny wameweka picha zao. Unaona hisi ni kwa nini?
Unajua kila mwanadamu ana malengo yake.
Na nadhani malengo yao yalitimia. Cause ile kutuonesha yani TV ilikuwa kama ina scratch kama dish limeyumba vile. Alafu utaonekana picha. Nilipenda kwa sababu gani? Nilipenda. Unajua kuna watu wengine tunakuwa na nyota ambazo zinaweza ni kubwa. Mimi kwa mfano kama mimi, bro, mimi ukinipata nafasi nikionekana tu kwenye runinga yako bro. Yaani ile tu hata kwenye video yako tu nije kuonekana tu. Basi imechomoka hivyo. Yaani hata picha tunasema udogo ndo wa wapi. Kwa hiyo kikubwa tu mimi niseme kwamba pale walikuwa mtazamo wao ulienda vizuri. Kwa sababu kuna watu picha zao unaweza kaweka tu zenyewe zikawa zinazungumzika sana kuliko hata wewe uliowekwa. Kwa hiyo kikubwa tu mimi niseme kwamba sura hata Diamond ilizungumzika sana. Kwa hiyo na sisi tungekuwa pale ingekuwa ni nguzo nyingine. Kwa hiyo kikubwa ni washukuru kwa sababu walichukua utu na walijua kazi yao itaenda kupambana wapi. Kwa hiyo ingepambana sehemu zingine afu picha zetu zinaonekana, ingekuwa na nafasi yetu na sisi kupitia mle. Kwa hiyo kikubwa tu niseme kwamba watu wote na sisi tupambane kwenye njia zetu. Kila binadamu ana njia zake na imani kwamba njia yangu sio njia yake. Kwa sababu kuna muda Dogo Founder alitamani kuwa mimi. Sasa hivi kuna muda na mimi nilikuwa natamani kuwa Diamond. Ila mama maisha ndo alivyo. Kila mtu anatamani kuwa yule ambaye yuko juu yake. Kwa hiyo kubwa tu tuseme kwamba ukiona mwenzako amepita hivi, jaribu kutafuta njia yako na wewe. Lakini kikubwa sisi tunafanya kibembe. Ndio kitu ambacho kinakuwa kinaturudisha nyuma, lakini kwa hiyo kutafuta kibembe chetu kifike duniani, inatakiwa tupate promotion ambayo ina nguvu, watu ambao watakuwa wanatuzungumzia tofauti na wetu na wakwetu hapa. So, mimi ninatoa mfano kidogo kama Sola Mwana. Sola Mwana ina melody kubwa na ina idea kubwa kwa mtu yeyote yule ambaye anaweza karuka nacho, kwa sababu hata Kizulu tunaruka nacho. Kwa nini kibembe tusiruke nacho? Kwa hiyo kikubwa tu ni vile tu tunakosa promotion. Na promotion sisemi kwamba tunikosa kwa ndugu zetu. Ndugu zetu wanatusupport sana. Lakini tunakosa promotion kwa watu tofauti na ndugu zetu. Kwa sababu ndugu zetu yeye ana namba za watu, za ndugu zetu wengine. Angekuwa yuko na namba za kama Diamond, tungekuwa tunafika, lakini hatujapata ndugu zetu ambao wana namba za kina Diamond. Kwa hiyo kikubwa tu niseme kwamba tunakosa promotion, lakini tukipata promotion ya ndugu na ambao wako na connection na watu wengine tofauti na sisi, tunaweza kupenya. Lakini kwa sababu bado tuna namba za ndugu zetu na ndugu zetu ndio wana namba zetu, hatuwezi tukakwenda bro.
Tuko pale pale.
Yes, lakini kibembe tutafika, mimi na imani. Hii sio kibembe to the world bado. Dogo alifanya mziki wa Kitanzania na Watanzania wamempokea tofauti na sisi. Wenye wamempokea na nguvu sana bro ni Watanzania. Pale ukiona subscribe ambazo ziko pale, pale kuna K5 ya Wakongomani tu. Lakini sio Watanzania. Watanzania ndio zile zote kama ni 30 kama ni zote ni za kwao. Ina maana 100% mdogo ni wa Kitanzania, sio wa kwetu. Yes, niseme tu mafanikio mema. Dogo amefanya kitu cha tofauti na sisi wamejua kwamba na sisi tunaimbaga huku, ijapokuwa hawajajua lugha yetu ni ipi ambayo tunipambania sisi. Lakini nadhani kwamba hiyo ni njia. Wote tutapita, lakini kila mtu atapita njia yake. Yes.
Magoma mengi sana, mimi nazoea Grand Music ndo wanashirikisha. Sawa? Inakuwa ni ngumu sana, sorry, Grand Music na leo ndo wanashirikishwa. Lakini inakuwa ni ngumu Grand Music kumshirikisha msanii. Poa, kwa founder tutegemee nini? Labda kuna project ambayo inaweza ika happen nini, umetajwa mle ndani, lakini pia ukawa umeposti kupitia page yako ya Instagram pale nini. Yeah, ukaandika kwanza pale sijui ni mtusi Nyago au vitu kama hivyo, sawa. Tutegemee labda panaweza pakawa collaboration kati yako wewe na mdogo wetu founder.
Kuhusu hapo sija najibu lolote lile. Lakini ana talent kubwa sana. Yes, ana talent kubwa. Lakini kitu cha collaboration, mi bro waga na ile tabia ya kujikuta. Yaani najikuta mimi nina uwezo kwa sababu hapa kulikutania watu wanafanya mbele yangu. Lakini sikuwahi kumshirikisha mtu bana tufanye. Ina maana wao walikuwa na uwezo zaidi yangu, lakini nilianza kujipambania mwenyewe nikafika. Kwa hiyo kikubwa naweza nikapata collaboration au kufanya collaboration naye, lakini sio kwa muda ambao yeye anataka au mtu mwingine anafikiria kwamba Nyago anaweza kufanya collaboration. Yaani itakuwa ni muda hata wenyewe mshakuwa mmesahau kama kuliwahi kufanyika kitu. Lakini kwa muda huu hamno. No, no, no. Bado napambana na kibembe changu. Watu wananitukana lakini Bembe to the world. Si tuachaga brother. Na mfano kidogo wa Bembe to the world ni ile kwamba nikifika hata Wasafi TV, kitu cha kwanza mimi kwanza kuongea siku hata nikifikaga ni ile lugha yangu tu. Bora nianze kukosea Kiswahili lakini niongee Kibembe. Kwa sababu mimi na sisemi kwa sababu Wabembe wajikute kwamba na proud, no. Mimi ni mtu ambaye kama najikuta kwamba lugha yangu ni ya fahari sana. Na ukiona tu bro, sisi Wabembe tunajipendaga sana. Sisi ni watu ambao tukifika sehemu hatuwezi kufanya kazi zile za kujihangaisha nini, tunajikuta watu kama watu fulani hivi yani wa Kinyamwezi wakati bado. Kwa hiyo mimi nataka nianze kusema Wabembe wa Nyamwezi. Kwa sababu sisi ni Wanyamwezi bro, kwa ndo hivyo. Kwa hiyo kubwa niseme tu kama ni collaboration tunaweza tukafanya, lakini sio kwa muda huu. Dogo ana talent kubwa lakini kwa mimi bado. Yes.
Poa.
Tupe
Tukiachana la founder, tuongelee la dada yetu ambaye ni Dogo Zuu. Okay, kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi kumekuwa kuna mjadala mkubwa sana ambao unaendelea huko. Na ni baada tu ya jumbe zako ambazo ulikuwa ukiziachia kupitia status zako za WhatsApp nini, ukimwongelea Dogo Zuu tofauti na vile ambavyo watu walikuzoea, watu walizani hivi anaandika hivi ni Nyago kweli au vipi? Sawa. Hili jambo ilikuwaje? Ukweli uko wapi? Nini sababu ya wewe kuchapisha zile jumbe kupitia status yako ya WhatsApp?
kwanza katika wasanii ambao nawaheshimu Dogo Zuu namba moja namheshimu kama dada yangu, kama mke wangu, kama mchumba wangu, kama gisi watu watakavyoongea vyote vile namheshimu. Kwa nini niseme kama mke wangu, kama dada yangu, kama chochote kile? Maana wewe ukilizungumzia kwamba mimi natoka Dogo Zuu, ndio hivyo hivyo wewe unavyochukua, ndio imani yako hiyo. Mwingine akisema ni dada yangu hivyo hivyo. Kwa hiyo kikubwa tu mimi niseme kwamba namheshimu. Na kuhusiana na status, mimi bro, ukiona kitu ambacho naandika usikichukulie serious, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nina madrama mengi, hutoelewa kama nafanya nini. Lakini niseme tu sidhani kama kuna lolote kwa tofauti wote mimi na Dogo Zuu, lakini status yangu huwaga inanihusu mimi mwenyewe. Kwa hiyo nikiposti nataka tu nionekane nimeposti bro.
Lakini alijibu Dogo Zuu.
Alijibu basi, alijibuje?
Alijibu.
Kwa sababu mimi nilikuwa busy sana. Nilikuwa sijui kama nilikuwa yani siku ile nilikuwa nimevuruga bro.
Mimi siku ile nilikuwa nafuatilia status zako, lakini pia nilikuwa nafuatilia status za Dogo Zuu, sawa? Ilikuwa yani nikisoma kwako nakuja nasoma na kwa Dogo Zuu. Yani ni kama namna fulani wewe ulikuwa unaziona status za Zuu na Zuu alikuwa anaziona status zako, sawa? Alichokuwa anakifanya Dogo Zuu ni kujibu kile ambacho wewe ulikuwa unamuongelea. Kwa namna moja ama nyingine alidai kuwa ulikuwa unamwaibisha. Sawa, hii ikoje?
Nilikuwa namuaibisha. Mimi niseme tu kwamba heshima ya Dogo Zuu iko kwangu na heshima yangu iko kwa Dogo Zuu. Kwa hiyo wote tunategemeana. Sasa kumwaibisha mtu ambaye heshima yake iko kwangu sio vizuri, na nadhani kwamba sikupost uchi wake, sikupost chochote. Sasa mimi sidhani kama nimeaibisha kwa kitu gani, lakini kwa sababu mimi mwenyewe huwaga na post picha zangu za utotoni. Kwa hiyo mimi kuposti mtu mazingira yake aliyokuwa nayo zamani na nini, mimi sioni kama namwaibisha mtu. Ijapokuwa tunakumbusha kwa sababu ile ni sasa bro, mimi nachukuliaga kule kama tunafanya utani. Mimi nataniaga hata watu, kuna wakina Brown D na Doboy, watu ni wengi ambao wanakuwa nao, unakuta wanaandika tunatania tu. Na Doboy mimi nimeishi naye, lakini kuna muda anatukanaga. Huyu msanii wako wewe Brown D na nini, nini na nini. Lakini nachukua kwa sababu tuliishi wote, tunatania. Mimi naenda sasa zinamtukana. Wewe na Doboy una chochote wewe. Na hela kunizidi bro, kwa sababu yeye anaishi Marekani, mimi niko kambini. Kwa hiyo ana hela nyingi kunizidi, lakini namtania ana hela. Kwa hiyo maisha yapo. Kwa hiyo ukisema eti kwamba nachukulia serious ni utani, na kesho kesho kutwa na Doboy ananitumia hela. Wa mwanangu kula hiyo, kwa sababu tuko washikaji. Lakini sasa ukija kunichukulia mambo ya status ni serious. Hata wenyewe wale kwanza ndo walinifundisha ile tabia. Kwa sababu mimi nikutaka wale jamaa wanaanza kunitania serious. Kuna kipindi mimi ni mind. Mbona na Doboy vipi hapa? Nikamcheki, wewe ndio kitu tunakufuaga hivyo. Kwa hiyo kwetu ni utani wa status. Sasa status kwetu tunatoaga stress. Kwa sababu hata mwenyewe naonaga natoaga stress.
Unajizima data.
Najizima naanza ujinga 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 ujinga. Ikifika nafuta naanza vingine. Tusiwe tunachukulia serious sana kitu cha status WhatsApp. Yes.
Yes, kinachowashangaza wengi sawa ni ile ambayo wewe ulikuwa unapandisha, Dogo Zuu naye anapandisha kwa nafasi yake kule, sawa. Lakini pia tukiachana hilo, watu wanadisi kuwa pengine kuna utengano ambao ulitokea kati yenu, maana tetesi ambazo zimeenea kitaa unazielewa. Walio wengi wanadai kuwa wewe na Dogo Zuu mpo kwenye mahusiano, sawa. Sasa swali linakuja, je, Dogo Zuu ameondoka Star Girls au Dogo Zuu na Nyago wameachana? Kisa ni nini hasa?
Brother, mpuzi kweli. Ametoka Stargirl au Dogo Zuu na Nyago ameachana? Swali gumu sana. Mimi na Dogo Zuu hatujaachana. Dogo Zuu hajatoka Stargirl.
Hamjaachana na Dogo Zuu hajatoka Star Girls.
Ina maana kwamba hatujaachana. Akiwa Stargirl ina maana yuko na mimi hivyo. Akitoka Stargirl hivyo tumeachana.
Kuachana kimapenzi sio kuachana kikazi.
Oh shit. Ni mapenzi. Hapo sijui kama najibu nini kwa sababu mapenzi na muziki wangu vitu tofauti. Sasa hivi nimekwambia bro, kwa nishakuwa mambo ya utotoni niliacha. Mimi nilikuwa kadangaji fulani huko mbeleni huko zamani sana nilikuwa kadangaji sana. Kwa hiyo nishaacha mambo ya kudanga. Sasa hivi naheshimu wake zangu, tunaishi, tunaheshimiana. Na Dogo Zuu na namheshimu kama mke, kama dada yangu, kama vyote vile. Kwa hiyo mimi natakaga tu niishi na mtu kwa uhuru wake. Wanyago njoo sehemu fulani akiniita naenda. Zuu njoo sehemu fulani akiniita na nikimuita na anakuja. Kwa hiyo ndio tunavyoishi hivyo. Yes, kwa hiyo mimi sidhani kama naweza, lakini tofauti na Zuu na wake zangu sidhani kama kuna mwanamke mwingine ambaye na Na yani tuseme kwamba na mheshimu au kuishi naye kwenye masuala kwamba tunakuwa tunaleana kwamba akinipigia simu naweza nikawaia kwenye kupokea simu yake au nini. Kwa hiyo watu ndio wakinipigia simu natetemekea hiyo simu. Kwa sababu gani? Ni watu ambao nawaheshimu. Dogo Zuu kikazi zaidi, wake zangu au kifamilia zaidi, kwa ndio maisha yetu hayo. Yes.
Tutegemee Dogo Zuu kuwa kama shemeji yetu namba 4.
Oh.
Baada ya Kimodo, Shani, Hadija anafuata Dogo Zuu.
Hapo nyuma nimejibu kwamba tunaheshimiana kikazi zaidi.
Kazi zaidi.
Yes, ina maana sisi mimi tuna malengo mengi sana na Dogo Zuu. Sema kwamba watu wanazungumza tofauti na wanavyofikiria. Ya mimi natofautisha kati ya vitu ambavyo nafanyaga. Ukinifuatilia maisha yangu mimi na Shani ni tofauti sana na ninavyoishi na Dogo Zuu. Ukifuatilia maisha yangu na Hadija tofauti sana. Ukifuatilia maisha yangu mama na Kimodo ni tofauti sana. Kwa hiyo watu kila mtu huwaga na uhuru wake wa kuongea, lakini ukiwa mwanaume ambaye kwamba unaoa alafu watu hawajui kama umeoa, bro, jichunguze, wewe bado sio mwanaume.
Okay.
Unajaribu kuwa mwanaume, wewe bado. Yes.
Okay. Lakini anapoishi msanii kuna walimwengu ambao wanaishi pale kwa kuchukua maneno muhimu ili kuwafikishia watu muhimu zile taarifa, sawa? Shemeji yangu Kimodo kuna siku ambayo ashawahi kukuambia, bwana, mimi sikuoni poa na Dogo Zuu. Kwangu ulianza hivyo hivyo kipindi kile ambacho mlikuwa mnafanya kazi na Shani. Nikikuuliza kipi kinaendelea kati yako na Shani, ulikuwa unanijibu ni kazi ambayo inaendelea. Sawa? Hatimaye akaja akageuka bi mdogo. Okay? Leo hii imekuwa kwa Dogo Zuu. Bwana, niambie ukweli. Hiyo kauli ashawahi kukuambia mke wako?
Sana tu wote, hata Shani ashawahi kuniambia.
Ashawahi kukuambia? Hata Shani ashawahi kukuambia?
Hata Hadija wote.
Wewe waga unawajibuje?
Na wajibu wa mheshimu Dogo Zuu. Ya cause ni mwanamke mwenzao.
Okay.
Sio, sijasema mwanamke mwenzao kwamba ni mke wangu. Nimesema ni mwanamke mwenzao kwa sababu Dogo Zuu akisikia lile ataumia.
Sema unajua kupinda sana.
Sio kupinda. Mimi nachukuaga kwamba mtu akiwa mwanamke huaga na kitu tofauti na watu wengine. Kwa hiyo wewe unaweza kuongea kitu fulani akakichukulia kwenye vitu fulani. Kwa hiyo Dogo Zuu akija kusikia ile kauli, atakuja kuchukulia kwenye ina maana unyago unaweza kanafanya hivyo. Kwa hiyo ndo nawaambiaga tu mheshimu Dogo Zuu. Cause tunafanya naye kazi, kile tutakachokipata kule na kuja nacho nyumbani tunakula nini, na yeye anakipeleka nyumbani kwao anakula. Kwa hiyo mheshimu kama mtafutaji ambaye anatafuta na mume wenu. Kwa hiyo nafikiri na yeye anaheshimu sana.
Okay.
Yes.
Video ya mwisho kuachia inaitwaje?
Nitavumilia.
Nitavumilia. Bana mshikaji leo tumempata, ameingia kati au sio? Video ya mwisho kuachia inaitwaje?
Mimi nawe.
Minawe.
Yeah.
Mle ndani mavazi ya kijeshi.
Hiyo ni wetu fizi hiyo.
Weto Fizi, mavazi ya kijeshi.
Yeah. Yeah.
Minawe directed by Jose.
Amna Sido Pro.
Alifanya nani? The Pro.
Yeah.
Poa. Kinachonishangaza mimi ni mle ndani umetoa nywele, sawa. Natamani kujua maana na tarehe 30 kwenye uzinduzi wa Bwana Fizz nini ulikuwa na rasta vitu kama hivyo, sawa. Baada ya kutoka pale ndo ulikuja kutengeneza video ya Minawe au video yani imetengenezwa juzi kati hapa nini siku kama tatu kabla ya kuwa out.
Ile ilikuwa kama mbele lakini ya IP yetu, lakini sio mbele sana. Ina maana baada tu ya IP nilianza kutoa nywele tukashuti, lakini watu nilikuja kuonesha nywele zishakuwa kidogo. Kwa hiyo tulinyolewa za muda tu, lakini hataki kuambia watu kwa sababu kuna vichwa vyetu vimekaa vibaya. Usije ukaniona kichwa changu kimekaa kama bomu bro. Kwa hiyo tunatakiwa tufiche nini mazingira yakae sawa. Yeah.
Okay. Kwenye kazi ya Minawe mkono wake CD Pro umefanya kazi pale, sawa. Na nimezoea kumuona Nyago kazi zake zikiwa directed by Spy. Sawa, lakini siku hizi mara Joseph, mara CD Pro, sawa. Hii kwa nini?
Wote ni ndugu zetu. Na mimi kama kijana ambaye nina ndoto na watu wengi kuwafanikisha wafike. Mimi nadhani sehemu niliyomfikisha Spy ni sehemu nzuri. Ya, kuna muda naye anatakiwa aendelee kufanya mambo yake na mimi niendelee kufanya kazi yangu. Aliponifikisha mimi ni sehemu nzuri na mimi nilipomfikisha ni sehemu nzuri. Kwa hiyo kikubwa tu wote tulitegemeana na tukafanya kazi zikatufikisha. Kwa hiyo kikubwa kuna muda watu wanakuwa, inatakiwa na mimi niwe na business zangu. Kwa hiyo mimi naweza katongoza sehemu ambako Spy hajatongoza. Kwa hivyo urafiki utakuwa unapungua. Kwa sababu atakuwa na demu wake na mimi nafikiri kwamba na tena mwanamke ndio amefanya sisi tuwe na utofauti. Kwa hiyo kila mtu yeye amekuwa kwa demu wake na mimi nimekuwa kwa demu wangu. Kwa hiyo kila mtu anaheshimu demu wake. Kwa hiyo yeye ameenda kwa demu wake na mimi nimeenda kwa demu wangu. Kwa hiyo kila mtu ameheshimu demu wake kwenye kazi. Kwa hiyo yeye aliona demu wake amefaa kwenye kazi na mimi nikaona demu wangu amefaa kwenye kazi. Kwa hiyo kila mtu yani nafikiri kwamba watu wengi wataelewa hapo nikisema demu, kila mtu na demu wake.
Yeah, inaeleweka.
Yeah. Yeah.
Poa. Kipi tutarajie kutoka kwa Nyago ndani ya miezi hii ambayo imefuatana hapa? Kuna project yoyote nini, kuna kazi yoyote ambayo inaenda kuwa out muda si mrefu?
Hapa kati bado tupo, lakini tuna Tunaangalia njia zingine za kufikisha lugha yetu. Kwa sababu mimi nishafanyaga plani nyingi sana brother hapa kwetu za kufikisha muziki wangu, lakini bado sijafanikisha. Kwa sababu gani? Plani nazifanya kwa watu ambao sio elewa muziki. Lakini nadhani tu ndugu zetu wanaenda wanafunguka mdogo mdogo. Yes, watatutukana, watatuponda, watatuambia sisi ni wapuuzi nini, lakini tutawavumilia kwa sababu ni ndugu zetu. Yaani ndugu waga ni ndugu tu bro. Ingekuwa tunatukana na watu wengine huko lazima tungekuwa tuna mind, lakini ndugu yetu bro. Najua atanitukana leo, kesho atakuwa ndugu yangu. Kwa hiyo haitaki na sisi tuwajibu ili na sisi tuwatukana, hamna. Wale ni ndugu zetu. Na najua kesho yake tu atatusupport, tutaendelea. Na bado anaendelea kutusupport, lakini kikubwa muziki wetu unapiga hatua kubwa sana. Sana tu. Ukisikia mtu anasema muziki wa hapo umezima, huyo sio mwelewa muziki wa hapo. Kwa sababu kama anatuzungumzia tumezima, bado tupo bro. Kuna watu wengine ikifika nafasi tuweza hata kumzungumzia. Yes, lakini bado tunazungumziwa, ina maana muziki wetu upo bro. Na kingine sisi tuliwashawishi watu kujua kwamba hapa tunaimbaga. Zamani wakina Brother P-Boy walikuwa wanaambia kwamba muziki ni bacho salama wa babu. Lakini sisi tukaugeuza sisi. Ikawa kwamba kila hata baba yako mama yako umetoa mazoezi, utoe kemba. Kwa sababu gani? Alijua kwamba sasa hivi ishakuwa kama kipaji cha mtu kinainuka, ni kama mpira tu. Yes, kwa hiyo kikubwa tu niseme tumeshapambana sana na bado tutaendelea kupambana na bado tutaendelea kukuza vipaji vingine vifike sehemu nyingine. Ndio kitu ambacho Mungu ametuletea huko. Yes, kwa kikubwa mimi niseme tu mimi ni kioo, watu watajitazama, watanipiga mawe, lakini kioo changu hakitovunjika. Kitabaki kioo vile vile, kitapigwa, unapiga mawe kinavunjika kidogo, lakini kuwatawanyika no bro. Tena kesho utakikuta tena kimekuwa fresh. Kwa sababu gani? Naandaa mazingira ya watu wengine kuwa mastar. Yes, nashukuru Mungu kwa sababu watu wanajaji, wanazungumza na wananitaji. Ukiwa unanitaji na maana unajua umuhimu wangu kwenye game la hapa. Yes, asante kwa hilo.
Shukrani sana kwa time yako.
Asante brother, kwa sababu gani?
Yes.
Tunaangalia sehemu nyingine ya kutarget, ya kupambana nayo. Kwa sababu gani? Tunawekezaga nguvu sehemu fulani, tunaitoa tena nguvu tunaihamishia sehemu nyingine, lakini nguvu bado ipo, ni ile ile. Kwa hiyo kikubwa tu niseme tu asante kwa muda wako, kwa sababu nimependa umeniuliza vitu ambavyo nilikuwa na hamu ya kuambia wa ndugu zangu wajue. Na kikubwa tena niwaambie tu muziki wetu ni wetu, yani tusupport vya kwetu kivyetu vyetu. Mimi huwaga napenda sana hichi nafasi ambacho ninacho, kwa sababu kuna watu wengine wapo zaidi ya 100 wanatamani kuwa Nyago. Sasa kwa nini bro nisivimbe na hichi kijina changu? Kwa hiyo ukinizungumzia mimi nasema yes, bado Nyago nipo naishi. Yeah. Kwa hiyo tu niseme asanteni sana, nawapenda ndugu zangu wa Bembe. Nyinyi ndugu zetu, mtutukane, mtuponde, mtuambie sisi ni mavi nini. Nyinyi ndugu zetu. Ndugu yangu wanasemaga damu ni damu. Damu ni nzuri kuliko maji. Yes. Lakini watatukana, lakini kesho akiplay ngoma ya Diamond anasema ah, ngoja nikaplay ya Nyago naye. Cause mimi vitu vyangu kama vya Diamond brother, yes. Kwa hiyo nadhani damu ni nzito kuliko maji na bado watatutukana na bado watabaki kuwa ndugu. Kwa hiyo asante brother.
Shukrani sana kwa time. Nakushukuru wewe ambao ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Mimi naitwa Mwanamboka_255 na hapa ni Alobo Vibes TV. Make sure umesubscribe kwa kupata makala zetu za mara kwa mara. Kwenye exclusive interview nilikuwa na mbuzi ya kiume Bebero Flad, au sio? Behind the camera ni Laksha Baba. Bye bye.